Anasema Chama mzee.
Dada. Yani ukisikia mzee maana yake ni mzee wa kazi.
Subiri godi. Kumbe ndo alikuwa anafaidi hivi.
Eh?
Ndo alikuwa anamfaidi Chama hivi. Mimi nilikuwa sijui.
Afu hawajampata Chama huyu. Wao mimi nakwambia Chama huyu, wewe Chama anacheza Yanga chana.
Bwana. Huyu anasema shaisha. Sasa huyo kaisha sasa.
Shekhe, Chama Simba hajacheza. Niamini mimi. Waliyemuona Chama, Chama ndo huyu anacheza Yanga sasa. Chama ambaye
Huyo kaisha sasa.
wanamuita mzee, wenyewe walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi. Sema hawakuelewa, yani wanavyoongea ongea. Wewe walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanajuaje? Wewe walikuwa wanajua kibabu.
Kibabu.
Yaani wao walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi. Assist za kibabe unatakiwa uwe unapiga, yani zile pasi unapiga alafu kuna watu wanazitumia.
Alafu
Ndicho kilichomtoa Chama kule kuja Yanga. Kwamba kuna vitu unavifanya hivi.
unapiga pasi
Wewe Chama kweli wa kuishia robo finali Champions League ya Afrika? Chama kuishia robo. Chama wewe unavyomuona kwa uwezo wake wa kuishia robo. Ndio maana nakwambia Chama hajacheza kule. Yaani kule hajacheza. Ukitaka kumuona Chama kacheza. Si umeona katua Yanga? Si umeona katua Yanga? Semi final anacheza, finali anacheza na kombe anabeba. Nipo hapa.
ya Liga Mabingwa.
Ye? Wewe unataka ligi gani sasa? Kwani hapa umeona kuna michuano gani inacheza?
Ya Liga Mabingwa.
Si umeona michuano imechezwa ya ligi ya mabingwa? Chama yule ambaye unamsikia wewe hapa atatumika vyema. Alafu Chama sio kuishia robo. Chama atacheza nusu, Chama atacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na uzo wa mabingwa wa Yanga.
Wachambuzi walisema Chama, Pacome, Azizi hawezi kucheza pamoja.
Alafu leo ndo kocha kalivumbua leo.
Gamondi kawajibu yani kuto wasipotarajia pale.
Wa leo umeliona?
Yeye anakuja kushtuka, he? Mbona wote wapo?
Kwa sababu unajua wakati anaanza Gamondi, wala huwezi kutegemea kwamba Chama atacheza. Yaani nani, huwezi kutegemea kwamba eti Azizi, Dube na Chama na Pacome wote watakuwa pamoja. Ila pila linavyoendelea ndo unakutana nao haya sasa. Mlokuwa mnatuchambulia kwamba hawawezi kucheza pamoja, sijui kuna nini kitatokea, leo kimetokea. Na pale ndo kaeka nungunungu Aucho hajacheza. Angekaa na Aucho pale.
Boka yupo.
Sikiliza, yani kwa mfano pale maka wakati pale katikati ya mpira kabla kwenda mwishoni pale kwenye migoli kutoka 3 kwenda mpaka 6 pale.
Kumbe Boka naye hayupo.
Pale ndo manake palikuwa na Pacome, palikuwa na Chama, palikuwa na Azizi, palikuwa na Prince Dube, palikuwa na Mudathir Yahya basi. Shekhe, Yanga hii mnaoiona sasa hivi, yoyote aje.